Yesu tunasema asante. Takatifu tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu na uinuliwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Nabarikiwa sana mtu wa Mungu, tusogee viti vya mbele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena asubuhi nyingine tena, ikiwa ni Alhamisi nyingine tena ya baraka katika jina la Yesu. Tunamtukuza Bwana kwa sababu ya mapenzi yake. Umebarikiwa sana kuweza kupatikana asubuhi ya leo. Nilisema ya kwamba ni hekima kuamka mapema, ni hekima. Bwana asifiwe. Hata kwa mwanabiashara ama mtu yoyote ambaye kimaisha amejifunza kuamka mapema, basi maisha yake hayuko kawaida, maisha yake ni tofauti. Kwa hivyo tunasikia kujivuna sana kukuwa pamoja na wewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na pia mtazamaji wetu popote unatazama ukiwa, tunasema karibu sana. Asante kwa kuchagua kutazama kipindi hiki cha kuelimishwa neno la Mungu. Karibu sana, na moja kwa moja nitakuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka katika jina la Yesu. Tunaongea kuhusu the strategy of Satan. How to defeat him, how to detect and defeat him. How to detect and to defeat him. Eh? Tumeona ya kwamba shetani anajua mtu yoyote ameokoka ako na nguvu sana. Bwana asifiwe. Mtu yoyote ameokoka ako na nguvu. Mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. So shetani anajua mtu yoyote ameokoka ako na nguvu. Na nilikuambia Yesu Kristo ni nguvu. Mtu yoyote ako na Yesu ako na nguvu. Amen. Amen. Haleluya. Unajua watu wanatofautishaga, sijui kuna nguvu inapatikana hivi, inapatikana hivi. Mtu yeyote ako na Yesu Kristo ako na nguvu. Unapaswa kuelewa ya kwamba Yesu ni nguvu. Bwana asifiwe. Ni nguvu ya kuwezesha kufanya yote. Ni nguvu ambaye imeshinda aliye kinyume na wewe. Na sasa tukaona ya kwamba kwa sababu shetani anajua wewe uko na nguvu kumshinda, sasa anajua na anataka kukuhangaisha, anataka kukusumbua, anataka kukutatiza. Dawa mzuri sasa ni kuachana na wewe na nguvu zako. Sasa shetani anatumia akili, shetani anatumia ujanja, shetani anatumia hila, shetani anatumia ukora, shetani anatumia hizi mbinu kufikia mtu ambaye ameokoka. Hizi ndizo mbinu ambazo shetani anatumia kufikia nayo mtu. Na ndio unapata kwamba kuna vitu ambavyo shetani anafanya kwa maisha ya watu na watu hawajui, na watu wanakosa kukuwa na ufahamu, yani nini shetani amefanya. Anaingia kwa nyumba za watu, anavuruga, anaharibu, na watu hawajui ni yeye. Kwa hivyo kitu ya maana ambayo tunapaswa kufanya ni kwamba tunapaswa kukuwa na neno la Mungu, tunapaswa kukuwa na elimu ya Mungu. Kumbuka mpendwa, katika ufalme wa Mungu ya maana sana ni kukuwa na elimu ya Mungu. Tuko na watu wengi ni waimbaji lakini hawana elimu ya Mungu. Tuko na watu wengi ni waombaji lakini hawana elimu ya Mungu. Tuko na watu wengi ni wahubiri lakini hawana elimu ya Mungu. Unapaswa wewe binafsi kukuwa na elimu ya Mungu. Unapaswa kukuwa na elimu ya Mungu, maana elimu ya Mungu ndiyo nguvu zako. Elimu ya Mungu ndiyo itakayokuwezesha kumnyima shetani nafasi ya kutumia ujanja ya kukufikia. Maana ujanja wa shetani hatutaushinda kwa kuomba. Ujanja wa shetani hatutaushinda kwa kuomba. Uerevu wa shetani hatutaushinda kwa kuomba. Waefeso 6 mstari wa 11 inasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza, sio mpate kuomba. Vaeni silaha zote za Mungu, sio mpate kufunga, mpate kuweza.
Hatufungi na kuomba kushinda ujanja ya shetani, hapana. Lakini kuna mambo tunafunga na kuombea. Lakini unapaswa uelewe uwerevu na ujanja wa shetani hautapigwa na maombi na kufunga. Hapana, hautaweza. Atakuchenga na atakupita na maombi yako. Lakini tumeambiwa tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kusimama kinyume na hila za shetani, ili tuweze kuzipinga. Kwa hivyo ujanja wa shetani unahitaji kupingwa. Uwerevu wa shetani unahitaji kupingwa, na tutaupinga kwa kukuwa na elimu ya Mungu, na kitu kubwa kwa kujua ukweli juu ya neno la Mungu. Yesu akasema katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31, akawaambia Wayahudi, mkikaa katika neno langu, mkikaa katika neno langu. Nimekuja kukuambia wewe, ukikaa katika neno la Mungu unakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kisha baadaye unaifahamu kweli, alafu kweli inakuweka huru. Bwana asifiwe. Wapendwa, kujua ukweli kuna kupatia nguvu ya kumnyima shetani ya kufanya vile anataka na maisha yako. That's why tuko na watu wameokoka wako kanisani, lakini maisha wanayoishi ni ya kuonewa huruma. Tuko na watu wameokoka wako kanisani, shetani anawachezea vile anataka. Tuko na watu wameokoka wako kanisani, shetani anawarukarukia vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumnyima shetani nafasi ya kufanya vile anataka kwa maisha yako, na tutamnyima nafasi ya kufanya vile anataka kwa maisha yetu kwa kujua ukweli, kwa kujua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukosefu wako wa kufahamu neno la Mungu na kujua neno la Mungu ndiyo shetani atatumia kukushinda. Ndiyo shetani atatumia kukupiga. Narudia tena, kutokujua kwako ndiyo silaha kubwa sana umempatia shetani akupige nayo. Asante, unaomba sana. Nilikuambia shetani hatoroki nguvu. Na shetani hata uwe na nguvu namna gani, ujanja utamsababisha atakaa karibu na wewe na nguvu zako. Hawezi toroka nguvu zako, shetani hawezi toroka nguvu zako. Nilikwambia angekuwa anaweza kukuogopa nguvu na anazitoroka, anaogopa, hawezi pigana na wewe kinguvu, lakini nguvu zako haziwezi mtuma atoroke. Nilikuambia ndio usome kitabu cha Mathayo 4. Alimkujia Yesu wakati gani? Hakumkujia akiwa anaanza kufunga, alimkujia akiwa amemaliza kufunga. Mtu akimaliza kufunga ndiye ako na nguvu nyingi. Mbona shetani hakumtoroka? Lakini upande ya nguvu, shetani alisema huyu jamaa na nguvu hatuwezi pigana naye. Lakini alimuendea, akamuendea na akili. Akaenda kumuongelesha ili ajaribu kumbadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi katika nyumba ya Mungu, wapendwa, nasema na narudia tena, ukosefu wako wa kujua neno la Mungu ndiyo silaha kubwa sana ambayo umempatia shetani anakupiga nayo. Shetani ana silaha ya kukupiga. Shetani ana kitu ambaye anaweza tumia kukupiga, ni sisi huwa tunampatia. Nasema ni wewe huwa unampatia kitu ya kukupiga. Enda uangalie ni nini unampatia shetani ya kupiga nayo. Ukosefu wa kujua neno la Mungu, ukosefu wa elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mmoja Yesu akawa anaona haina haja ya kufuatana na watu ambao hawanijui, maana watu ambao hawanijui hawawezi hii safari ambayo tunaenda. Akawauliza, nyinyi mnasema mimi ni nani? Mnatembea na mimi, mnanijua mimi ni nani? Mnajua mimi ni nani kweli? Na kukapatikana ni mtu mmoja peke yake alikuwa anamjua Yesu. Sijui kama wewe uko na elimu hii. Tunasoma kitabu cha Mwanzo 4. Tunaongea kuhusu mdanganyifu. Shetani wakati anatumia ofisi, wakati amevaa mavazi ya udanganyifu, wakati shetani anakuja akiwa anatumia title mdanganyifu. Unapaswa kuelewa pia yeye ana maofisi nyingi ambazo anatumia kufikia nazo watu. Na mojawapo ya ofisi ambazo shetani anatumia kufikia watu ni ofisi ya udanganyifu.
Na unapaswa kuelewa ya kwamba udanganyifu ni ofisi kubwa sana katika ufalme wa giza. Narudia tena, ofisi kuu katika ufalme wa giza ni ofisi ya udanganyifu na ofisi ya uoga. Hizi mbili ni ofisi kubwa sana. Hizi ni cheo za juu sana, ni idara kubwa sana katika ufalme wa giza, ofisi ya udanganyifu na ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri wapendwa, tutambue wakati shetani amekukujia akiwa mdanganyifu. Halo, halo, wakati shetani anakuja akiwa nini? Akiwa mdanganyifu. Unapaswa uelewe, akija akiwa mdanganyifu, hakujagi jinsi alivyo. Bwana asifiwe. Shetani akija akiwa mdanganyifu, hawezi akakuja na the real image yake. Hakuji jinsi alivyo, anajibadilisha. Anafanya nini? Anajibadilisha. Njia ya shetani kufikia waumini, yeye anapokuja kwa njia ya udanganyifu, anajibadilisha kuwa malaika wa nuru. Kwa hivyo anajibadilisha the outside yake, lakini inside yake ni giza, lakini nje anavaa mavazi meupe ili iwe rahisi kwa wewe kumkubali, ili iwe rahisi kwa yeye kukuja na kukaa katikati yenu. Lazima akuje kwa ujanja. Anapokujia wapendwa wameokoka, lazima abadilishe image yake na abadilishe sauti yake. Vitu viwili Biblia inasema. Cha kwanza, shetani hujibadilisha kuwa malaika wa nini? Wa nuru. Kwa nini ajibadilisha awe malaika wa nuru? Ili akuje katikati ya nuru, ili akuje katikati ya watu wana wa Mungu, akuje katikati yao, na wakimwangalia wanaona anafanana kama wao, ili aweze kutimiza ajenda yake. Nambari ya pili, akija pia sauti yake anabadilisha, ananguruma kama simba, lakini yeye si simba. Kwa hivyo atakuja katikati yetu, sauti yake ataongea kama sisi, tutaona ni mwana wa Mungu. Kenye kitatusaidia kumtambua. Nataka nikuambie, elimu ya Mungu iko na nguvu ya kukuwezesha kutambua shetani wakati anakuja kwa njia ya ujanja na ukora. Na ndio nimekuja kusisitiza hapa, haupaswi kusoma Biblia yako wakati umekuja kanisani peke yake. Fanya Bible study nyumbani, sikilizeni Injili. Download messages kwa simu yako, kaa chini, sikiliza, jenga nafsi yako, pokea elimu kwa wingi. Elimu itakuwa kinga. Elimu ni nini? Elimu ni nini? Elimu ni kinga. Elimu ni nini? Elimu ya Mungu ni kinga kwa muumini. Sijui kama uko na kinga. Tusome kitabu kile cha Mwanzo 3 kuanzia 1. Kwa hivyo shetani anapokuja akiwa mdanganyifu, target yake ni mawazo yako, your mind. Alafu weapon yenye anatumia tulisema ni udanganyifu. Alafu kenye anataka kuachieve ni wewe ukaweze kutoka katika mapenzi ya kimungu. Biblia inasema ya kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu. Nimekuja kusema tangia mwanzo shetani amekuwa nini? Tangia mwanzo shetani amekuwa nini? Aha, tangia mwanzo shetani amekuwa nini? Katika kitabu cha Genesis inamuita nyoka ama joka. Lakini ukienda kwa Revelation inamuita dragon. Dragon inarudi inamuita nyoka wa zamani ambaye ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tangia zamani shetani amekuwa nini? Mwerevu. Hivyo ndivyo kulivyo. Hivyo ndivyo kulivyo. Tangia mwanzo amekuwa nini? Mwerevu. Na mimi nasema na nakuambiaga kila siku, shetani sio mjinga. Bwana asifiwe. Shetani sio nini? Sio mjinga. Shetani ni mwerevu. Unapaswa ujue hivyo. Haleluya. Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Target ya shetani akiwa muongo, ana target your mind. So we need to protect our mind na the pure word of God. Only the word of God can protect your mind. So shetani ameamua kuja kumdanganya mwanadamu, na kwa sababu anakuja kumdanganya mwanadamu, amekuja kutarget mind yake, ametarget mawazo yake, na amebebana, amekuja na uongo. Mungu alisema katika Genesis chapter 2 verses number 15, alimwambia mwanadamu, matunda yote ya mti wa bustani mwaweza mkala, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, maana mkila hakika mtakufa. Hivyo ndio Mungu alisema. Lakini shetani anaambiaje mwanamke? Anamwambia eti Mungu alisema msile matunda ya miti yote ya bustani. No, Mungu hakusema hivyo. Sijui kama kenye unajua unakijua vizuri.